Hali gani mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, tunakukaribisha katika matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa Maji ya Chai, Arusha, Tanzania. Sabato ndipo ambapo matangazo haya na studio zetu zinazopatikana kwa sasa. Kikubwa tunakualika kwenye ibada ya kesho ambako itakuwa ni hitimisho kubwa kabisa ya ibada ya kuchana na kuchoma waraka wa kichawi. Tuliona jinsi ambavyo Mungu alimtumia nabii wake siku ya Jumanne, jana Alhamisi, na hakika kesho itakuwa ni siku ya nguvu zaidi na hitimisho ya kishindo, kwani mtumishi wa Mungu anakwenda kunyonga wale wachawi wote walioleta madhara kwenye maisha yako, walioharibu maisha yako kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Mtazamaji, nikwambie tujiandae. Tumeona matukio makubwa sana ya kiutukufu ambayo yalitokea siku ya Jumanne na siku ya jana. Hususan tuanzie tu Enoki, siku ya jana tuliona ule kijana ambaye alitolewa Morogoro akiwa amebebwa amelala. Mtazamaji anaona hapa, pana shaka kupitia video hii amebebwa analala, lakini baada ya mtumishi kumfanyia operation
Ya kuchana waraka.
ya kuchana waraka wa kichawi ambao alitupiwa na watu ili asiendelee kuwepo kwa ajili ya watu wengine kujifanikisha kupitia yeye, tuliona alinyanyuka na kutembea tena, ukumbi mzima ulistaajabu. Naam.
Ni kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mafuta na mafunuo ambayo Mungu alimpa mtumishi wake ndani ya ibada hizi tatu za kuchoma waraka wa kichawi, ikiwa jana ni siku ya pili na kesho tunakwenda kuhitimisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tusiende mbali, tuanzie hapo kwa huyo kijana. Mtumishi wa Mungu katika unabii alisema kuna waraka umeandikwa juu ya huyu kijana, ambapo yule kijana aliambiwa mguu wake una saratani.
Ndio. Saratani anatakiwa kukatwa.
Mguu wote umevimba. Ameenda siku kwenye hospitali za mionzi, mara dawa mara nini, lakini mtumishi akamwambia usihesabu, yupo Mungu ambaye anakwenda kuchana ule waraka ambao ulitengenezwa na wanadamu kwa manufaa ya kwao wenyewe kulingana na wivu wa maendeleo yako. Kwa hiyo mtumishi aliposimama akachana ule waraka, akamwambia chukua imani yako kwa imani ya kinabii.
Kabisa. Ndio.
Yule baba aliambiwa simama.
Ndio.
Tuliona akiwa amesimama kiasi kwamba ukumbi ulitaharuki, na yule aliyekuja naye pia alistaajabu kwa sababu haikuwa rahisi.
Ndio, ndio.
Ni mtu ambaye alikuwa amelala kitandani, ghafla kupitia ule waraka kuchanwa na kutumia imani akaambiwa simama.
Haikuwa rahisi. Kitandani.
Yule aliyemleta kwanza akashangaa amesimama, akashangaa sura imebadilika.
Amenyanyuka. Anaanza kutembea.
Kwa hiyo anaanza kutembea, ukumbi mzima ulitaharuki. Kwa hiyo tumwambie mtazamaji kwamba ikumbukwe kwamba ndani ya siku 6 Mungu ametoa neema ya kongamano la Operation Komboa Misukule, yaani ni Jumanne, Alhamisi na Jumamosi, Jumanne kwa Alhamisi na Jumamosi.
Ndio, ndio.
Tumwambie mtazamaji kwamba siku ya kesho tunahitimisha kuchana ukurasa au waraka wa kichawi na kuwatundika wale wachawi kwenye kitanzi.
Kama la kijana yule liliwezekana, mtazamaji, kunyanyuka kitandani alipokuwa amelala kwa muda mrefu, la kwako ni dogo sana mbele ya Mungu. Kesho njoo na imani yako, jiconnect na madhabahu ya Huduma ya Ukombozi, jiconnect na Mungu wa Nabii Rabi Akio, na atakwenda kukuhudumia katika viwango vya juu sana. Mimi nachoamini ni imani yako tu itatosha kukutoa hapo ulipo, mtu wa Mungu. Nakumbuka waraka wa kichawi unapochomwa kwenye maisha yako unakwenda kuanza upya, kila kitu chako kinakwenda kuanza upya, unakwenda kurejea na kuchipuka tena. Nikwambie pia kuanzia Jumanne ijayo, kama Enoki alivyosema hapa, tutakuwa na ibada kubwa kabisa na ambayo ni mafunuo ya mtumishi wa Mungu yamerudi ya ukombozi wa misukule. Tuliona wengi walitoka makaburini kipindi cha nyuma, waliokufa na kuchukuliwa katika ulimwengu wa kiroho wa kishetani na kwenda kufanyishwa kazi kimisukule, walirudi baada ya maombi ya mtumishi. Kwa hiyo hizo siku sita zinazokuja, naamini ni siku sita za kwako. Jiandae, andaa picha za ndugu zako waliokufa katika mazingira ya kutatanisha, biashara yako iliyokufa katika mazingira ya kutatanisha, ndoa yako iliyovunjika katika mazingira ya kutatanisha. Mungu anakwenda kuirejesha tena wiki ijayo. Mimi ni Imani Michael, mwenzangu ni tukutakie wakati mwema.
Enoki Akio, tukutakie wakati mwema.